Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. William Samoei Ruto yupo taabani baada ya mahakama kutoa maamuzi kuhusiana na uongozi wa spika la bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula na yale maamuzi ambayo aliyatoa pale mwaka wa 2022 kwa kumchagua Kimani Ichung'wah kama kiongozi wa walio wengi. Huu uamuzi, mtazamaji wangu, umekuja kuleta mageuzi kwenye bunge la kitaifa na pia kwenye bunge la seneti. Mtazamaji, siku ya leo wakati hizi bunge mbili zilirejelea vikao, viongozi kutoka kwenye upande wa Azimio ama wabunge kutoka kwenye upande wa muungano wa Azimio la Umoja walionekana kuchukua nyadhifa za viongozi kama vile Kimani Ichung'wah, viongozi wengine ambao wamekuwa wakiongoza kwenye bunge la kitaifa na pia kule kwenye bunge la seneti. Lakini bado spika wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula anashikilia kauli ya kwamba licha na kuwa mahakama ilitoa uamuzi dhidi ya yale maamuzi yeye alikuwa yatoa pale kwenye bunge la kitaifa, lakini mahakama haikumwamrisha yeye ajiondoe kwenye ile nafasi ambayo anaishikilia pale kwenye bunge la kitaifa. Na pia mahakama haikumwamrisha kiongozi wa walio wengi pale kwenye bunge la kitaifa huyu Kimani Ichung'wah ajiondoe kwenye ile nafasi yake, kwa sababu jambo ambalo hawa wabunge kutoka kwenye upande wa Azimio wamelifanya siku ya leo, wamezichukua zile nafasi za hawa viongozi wa kutoka kwa UDA. Nafasi kama ya Kimani Ichung'wah siku ya leo ilichukuliwa na Junet Mohamed. Na akizungumza siku ya leo, spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula amesema ya kwamba ni yeye tu ako na uwezo wa kuamua endapo Kimani Ichung'wah atatolewa kwenye ile nafasi na nafasi yake ichukuliwe na Junet Mohamed. The judgment did not declare who is the majority and who is the minority. It is not the courts to declare that, it is the speaker to do so. You should know that. Mtazamaji, nataka nikupeleke moja kwa moja uweze kujionea vile ambavyo mambo yalikuwa kwenye bunge la kitaifa siku ya leo, ambapo viongozi kutoka kwenye upande wa Azimio la Umoja wamehakikisha kwamba wao ndio wamekaa kwenye upande wa wabunge walio wengi kwenye bunge la kitaifa, kinyume na vile ambavyo ilikuwa inafanyika hapo awali. Hebu tazama hapa mtazamaji, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I'll request you to leave the chamber. Millie Odhiambo, order.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I stand at Standing Order 19A and Standing Order 20. Mr. Speaker, and in furtherance of a recent decision by the High Court HCC number E202 of 2023, Kenneth Njagi Njiru and 11 others versus the National Assembly of Kenya and others. Mr. Speaker, I will not go to the demerits and merits of that matter. I will go to what the court concluded, which is that the Azimio side is the majority. And based on that, Mr. Speaker, again, because I've said I'm not going to the merits and demerits of that decision, Mr. Speaker, I want to just indicate that I have therefore, as the majority party whip of Azimio, today handed over to your office a copy of that decision of the High Court with a letter that we are giving you our, according to the standing orders, our majority leader as Honorable Junet Mohamed and Honorable Robert Mbui. Mr. Speaker, following the standing orders, Honorable Junet will thereafter then communicate me officially as the minority whip, going by what the standing orders, but a majority whip. Majority. Mr. Speaker, I also stand under Standing Order 90 and had actually consulted you about this. And Mr. Speaker, if you look at the judgment of that court, the court actually infer that because of the position you hold as Speaker and also as chairman of your party, Mr. Speaker, it is not as party leader of your party, Mr. Speaker, it is not possible for you To be fair, you are going to be conflicted when you are conducting the matters of this House. Mr. Speaker, I therefore humbly request you to step down and mandate Honorable Gladys Boss Shollei to take over in discharging the functions as the Speaker because of your conflict of interest. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Order. Order.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, in concluding, Mr. Speaker, because I said I'm not going to go to the merits and demerits of the matter.
Yes, Junet.
Mr. Speaker, it is not my intention to interrupt my colleague, Mr.
You have already done so.
Speaker, the minority leader.
Yes.
Mr. Speaker, is it correct, Mr. Speaker, for the minority leader to mislead the House that those parties who are members of Azimio cannot be forced to stay in Azimio, Mr. Speaker? To that extent, Mr. Speaker, there is a procedure of getting out of Azimio, Mr. Speaker. They have not followed the procedure, Mr. Speaker, and I can tell you I'm the Secretary General of Azimio, Mr. Speaker. They only wrote letters to me. They never followed the procedure, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, I can see David Ochieng wants to respond to me. That's one member party, Mr. Speaker. We cannot discuss in this, Mr. Speaker.
Order, Honorable Junet. Don't disparage your colleagues. You are better than that. Kimani Ichung'wah, you have 1 minute.
Honorable Speaker, so that I do not waste a lot of time, I was saying that what you are being called upon to determine from the status quo ante is as we speak now, because your decision or your ruling of October has been annulled by the court. Respect to that court ruling is paramount, and you must respect it.
Na mtazamaji, endapo wabunge wa Azimio ndio wataanza kuliongoza bunge la kitaifa pamoja na bunge la seneti, inamaanisha sasa William Samoei Ruto hatokuwa akona uwezo wa kuzipitisha zile ajenda zake kwa urahisi. Unajua hapo awali hawa viongozi wengine kutoka kwenye upande wa UDA wakiongozwa na Kimani Ichung'wah walikuwa wanapendekeza zile motion ambazo zinapendelea tu kwenye upande wa serikali, na kwa sababu ndio walikuwa wengi walikuwa wanazipitisha kwa haraka. Lakini sasa unaona mahakama imedeclare ya kwamba Azimio ndio iko na walio wengi pale kwenye bunge zote mbili, kutoka kwa Senate mpaka kule kwenye bunge la kitaifa, na huenda hata wakaanza kupanga njama vile ambavyo watamuimpeach William Samoei Ruto kabla ya mwaka wa 2027. William Samoei Ruto amuombe tu Mungu huyu Raila Amolo Odinga ashinde kwenye kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union kule Ethiopia, kwa sababu endapo hatokishinda kile kiti, ujue vizuri Raila Amolo Odinga anajua sasa hivi yeye ndio ako na wafuasi wengi pale kwenye bunge la kitaifa, na kwa hivyo yeye anaweza kufanya jambo lolote dhidi ya William Samoei Ruto, hata kumfanyia impeachment na kumng'atua mamlakani. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.